Katika hali isiyo ya kawaida, kijana anaekadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 27 ambaye hajafahamika jina wala alipotokea, amevunja kioo cha lango kuu la kanisa kuu la kiaskofu Jimbo la Geita na kufanikiwa kuingia ndani kisha kuharibu vifaa mbalimbali vilivyokuwa altare na kusababisha hasara ya mamilioni ya fedha. Mwananchi Digital imefika kanisani hapo na kushuhudia uharibifu uliofanywa na kukutana na Askofu wa Jimbo Katoliki la Geita Flavian Kassala ambaye hapa anaeleza hali ilivyokuwa.
Na mtu huyu alikuja na kuvunja kioo kimojawapo katika milango mikuu ya kanisa, na baada ya kuvunja aliingia ndani ya kanisa kuu na moja kwa moja alielekea, inaonekana alielekea altareni. Sasa alianza na kipi kwetu inakuwa ngumu, kwa sababu bahati mbaya tumekuja kumpata wakati ameshafanya uharibifu karibu wote. Ila kilichofanyika ni kwamba kwanza inaonekana ameng'oa zile kamera kwa ajili ya usalama na kuenda kuharibu kabisa kile kiboksi ambacho kinatunza kumbukumbu, na inaonekana kwa kweli vile vile ameharibu ile hard disk, ameivunja na kuisambaratisha kabisa. Na hilo limekwenda sambamba na kuharibu tabernakulo, sehemu ambayo tunatunza Ekaristi Takatifu.
Mbali na kuharibu vifaa vyenye thamani kubwa ya fedha, lakini kuitia kufuru altare imetajwa kuwa ni hasara kubwa zaidi na kuliumiza kanisa.
Lakini kwa ufupi tu, hasara ni kubwa. Hasara ni kubwa sana ya mali, lakini hasara ni kubwa sana kwa mguso sisi ambao tunaupata wa kiroho. Kwa kweli kisaikolojia imetuathiri.
Pamoja na kanisa kuwa na ulinzi, lakini wakati tukio hili linatokea, mlinzi anayelinda eneo hilo hakuwa na taarifa, jambo linalowashangaza wengi.
Alivyoweza kukunja mpaka amekunja na nini hatujui.
Baadhi ya waumini wanazungumzia tukio hili.
Kuangalia hakuwa mwizi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amekuja kwa ajili ya kuharibu nini? Aharibu njia za ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pamoja na kuharibu hayo, kwa kwetu hajaharibu hata siku hii moja.
Tukio kwa kweli la ajabu limekwamisha maendeleo ya kanisa. Hivyo basi waharibifu waliofanya uovu huu nadhani amekamatwa mmoja, hatujajua sasa huyo amekuja kwa lengo gani.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Bethany Mamlai amekiri kupokea taarifa hizo na kusema wanawashikilia watu wawili ambao ni mtuhumiwa aliyekutwa kanisani pamoja na mlinzi kwa uchunguzi zaidi.
Lakini bado tunaendelea na uchunguzi, kuna taarifa tunazikusanya hapo. Kesho taarifa kamili itatolewa na kamanda. Bado huyo mtu anaonekana kama alikuwa mlezi mlezi vile, lakini pia kama vile kuna kama mwenyewe kama maadili fulani, kwa sababu alishawahi kuhudumu kwenye makanisa hayo, amekuwa mhudumu mzuri tu huko Bukoba alikotokea na nini. Kwa hiyo kuna taarifa tunazifuatilia hapo.
Tukio hili ni kubwa kutokea katika eneo hili la kanisa ambalo kijana huyu amefanya uharibifu na hadi sasa lengo lake halijajulikana, lakini pia hajajulikana ni mkazi wa wapi. Kutoka mkoani Geita, Rehema Matong, Mwananchi Digital.